Limadha dhahaba ila suq watarakani, mbona alienda sokoni na akaniacha? Pale nyumbani sistako mkubwa ameenda nyumbani pale, na unajua akitoka na wewe huwa anakuspoil vibaya sana. Kwa hivyo ametoka bila wewe leo una jam, unamuuliza limadha dhahabti watarakani, mbona ulienda, wataraktani, mbona ulienda na ukaniacha? Kisha baada ya hapo naulizwa ayu, mfano ayu kitabin hadha, ayu kitabin hadha, kitabu kipi hiki? Ayu kitabin takrau, kitabu gani leo tunakisoma? Kitabu kipi leo tunakisoma? Kisha baada ya hapo kuna gani ingine? Kuna tumesema nyingine ambayo kwamba tutaweza kuziangalia, na kumbuka hizi zote bado pia unaweza zipata katika mifano ya Qur'an. Mfano niwapatie mfano wa katika Qur'an ule ambao kwamba unatumia hal. Tuseme qala hal alimtum ma fa'altum biyusufa wa akhihi idha antum jahilun. Hii ni katika miongoni mwa zile aya ambazo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa qala. Huyu ni nani anayezungumza? Huyu anazungumza anasema hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi, do you know what you did with Joseph and his brother? Idh antum jahilun, when you were ignorant. So tumejua what. Je, mnajua kile ambacho kwamba mlifanyia nani? Mlifanyia Yusuf na nani? Na brother yake na ndugu yake, wakati ambao kwamba nyinyi mlikuwa hamjui, nyinyi mlikuwa wajinga. Mlikuwa hamjui mambo haya, mlimfanyia nini? Kisha aya nyingine bado katika sehemu nyingine tofauti tunasoma a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaulizaje? Are you the ones who creates it or we are the creator? Or we are the creator. Je, ni nyinyi ambao kwamba mnaiumba, mnauumba, na ama ni sisi ambao kwamba sisi ndio nini? Sisi ndio waumbaji. Kwa hivyo hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza. Kisha baada ya hapo aya nyingine ambayo kwamba iko na aina, mfano tuseme walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikumullahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walikullin wijhatun huwa muwalliha, for each religious following, like mfano wewe una follow religion fulani, is a direction towards which it faces. Fastabiqul khairat, so race to all that is good, yani kimbilieni yale mambo ambayo kwamba ni mazuri, tangulianeni kwa yale mambo ambayo kwamba ni mazuri. Kisha baada ya hapo aina ma takunu, wherever, yani pahali popote ambapo kwamba mlipo nyinyi, tunaambiwa yati bikumullahu jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah will bring you judgment all together. So popote pale ambapo kwamba mlipo nyinyi mtakuwa mwenye kufanyiwa nini hizo hesabu. Kisha baada hapo inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye muweza. Kisha mfano katika aya nyingine ambayo kwamba tuko nayo tunasema limadha, limadha ama lima, limadha ama lima. Hii nayo tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, limadha taquluna ma la taf'alun. Kwa hivyo katika aya imekuja lima. Kwa hivyo anauliza Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi ambao kwamba mmeamini, lima taquluna, why, mbona, limadha, why, mbona, takuluna, mnayasema, ma la taf'alun, yale ambao kwamba nyinyi ambao kwamba yani hamuyafanyi. Kisha baada ya hapo tunaulizwa kuna hii ingine ambayo kwamba kuna ayu ambayo kwamba tumeweza kusoma hapa, anasema wa idha tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayyul firqatayn khairun maqaman wa ahsanu nadiya. So Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, and when our verses are recited to them as clear evidence, wakati ambapo kwamba wao wamesomewa ile aya zetu sisi, wameonyeshwa ile miujiza yenye ambayo kwamba tumefanya hii, yani ikiwa kama evidence ambayo kwamba iko wazi kabisa, yale mambo ambayo kwamba wao wanaweza nini, wao wanaweza yafuata, yani ni mambo yako open kabisa, yanaonekana. Naona kuna simu ambayo kwamba inakuja hapa, tuweze kuijibu hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yetu Ramadhan Mofat.
Ramadhani Mofat huyu.
Naam, tayib.
Mimi nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia tungali tupo.
Alhamdulillah.
Pia nakupongeza kwa sababu ya elimu ambayo unaiendeleza hapo.
Naam.
Hata kama hatujakuja kwa shule pale, lakini tungali tunaipata elimu hapa tu mahali tupo.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo nakupongeza kwa sababu ya hii hali ya kazi ambayo umejitolea kuizungumzia hapo, hata kama hatujailipia.
Naam.
Lakini tunaipata hapa hapa manyumbani mahali tupo.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo napongeza hapo kwa wale ambao wamejitolea kusoma.
Naam.
Kwa wale ambao wamekubali kufundisha wengine na wale ambao wamejitolea kuenda shule.
Tayib.
Elimu hiyo najua ni ya muhimu sana. Najua tunaitamani sana tuipate, lakini bado hatujajaliwa kuipata vizuri.
Naam.
Tupopee katika hali ya kuizungumza.
Tayib.
Qurani tunaisoma katika lugha hiyo ya Kiswahili. Na tunaisoma.
Naam.
Najua mimi najua Qurani katika hasa hiyo aya zile nilikwambia katika ile sura ndogo ndogo.
Naam.
Pamoja na Suratul Fatiha.
Naam.
Na Suratul Nas zile tumezihifadhi.
Naam. Naam, tayib.
Suratul ni Asri na zile zingine.
Naam.
Kwa hivyo pia mimi nafurahi kusikia sauti yako kila siku.
Shukran.
Na namuomba Mwenyezi Mungu inshallah nijalie mimi miongoni katika wale ambao watapata elimu katika hii kabla sijatoka hii dunia.
Amin inshallah.
Niwe miongoni wa wale ambao watapata hii elimu.
Amin inshallah.
Kuifundisha kwa jamaa zangu wote wale ambao wanakubali dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie maombi yako inshallah.
Shukrani.
Shukran sana. Huyo ni ndugu yetu Ramadhan Mofat kutoka pande za Embakasi. Kwa hivyo alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia tuko na kaifa. Kwa hivyo katika aya tunaambiwa kaifa takfuruna billahi wa kuntum, hii aya inasema nini? Wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. How can you disbelieve? Vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisha ingine ambayo wayakuluna mata hadha alwa'd, yani wao ambao kwamba wanasema mata hadha alwa'd, when is this fulfillment of this promise? In kuntum sadiqun, kama nyinyi ni yani mnasema ukweli. Kisha aya nyingine tukimalizia inaambiwa kwamba yasalunaka madha yunfikun, wanakuuliza nini, kipi, madha, mata, what, madha, what. Kisha baada ya hapo tuko na how many, qala kam labithtum fil ard, tuko na limanil mulku al-yawm. Hizi zote ambazo kwamba inshallah tutakuwa tunaweza kuzishughulikia, na haya yote ni kukuonyesha kwamba hii ambayo kwamba haya ambayo kwamba tunayasoma hapa kila siku yamo katika pia katika Qur'an. Kwa hivyo soma lugha ya Kiarabu, soma lugha zingine uweze kufahamu dini yako, uweze kupata kazi nzuri inshallah. Tupigie simu kwa nambari 0731 462 063, 0710 462 063 inshallah, na utakuwa ni mwenye kufaulu inshallah. Mimi mpaka hapa sina lingine isipokuwa ni kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie kila la kheri, awapatie wiki ambayo kwamba iko na manufaa na matunda inshallah. Assalamu alaikum.
والقوم أهل الله.